Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii nitakuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza Google Business Account. Tumeona kwamba kuna baadhi ya kampuni nyingi sasa hivi zinawekeza jitihada kubwa au nguvu kubwa sana kwenye kutengeneza website za kampuni, lakini wanajisahau kabisa kutengeneza Google Business Account. Kuna faida kubwa sana ambazo zinapatikana kupitia hii Google Business Account. Kitu cha kwanza, kupitia Google Business Account inakuwa ni rahisi sana kwa mtu anayesearch huduma au bidhaa zinazopatikana kwenye au unazozitoa kwenye kampuni yako. Ikiwa uko registered, umeshajisajili kwenye Google Business Account, inakuwa ni rahisi sana kupop up, yani kuonekana. Mtu anapokuwa na search tu huduma fulani, basi inakuwa ni haraka sana akaunti yako inaonekana. Kwa hiyo inasaidia sana kuonyesha taarifa zako za kampuni kwenye Google mtu anapokuwa anatafuta. Kwa hiyo inakuwa ni njia rahisi sana kwa mteja au kwa mtu anayetembelea wa kwanza anapokuwa ana search huduma yoyote inayoendana na biashara yako au jina lolote ambalo na wewe jina la biashara yako inawiana na lile jina au huduma anayoitafuta inaendana na huduma ambayo wewe unazitoa, basi akaunti yako inakuwa ni haraka sana inaonekana. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Google Business Account inafanya kazi. Lakini kitu kingine ni kwa wale watu ambao wanataka kukufikia ofisini. Kwa mfano nitakuja kuangalia hapa kwenye hii Google Business Account yangu, nitakuja kui-preview hapa tuone, ni kuonyesha kwa vitendo ili upate kuelewa. Hii ndio Google Business Account ya kwangu. Unaweza ukaona hapa uzuri wa hii Google Business Account, inakuonyesha performance. Inakuonyesha performance, itakuonyesha ni idadi ya watu wangapi wameweza kutembelea kwenye akaunti yako, au ni watu wangapi walijaribu kusearch taarifa zinazoendana na huduma zako. Kwa hiyo inakuwa ni very easy kufanya analysis ya wateja au watu ambao wametembelea kwenye akaunti yako. Sawa? Kwa hiyo hii ndio Google Business yangu. Unaweza ukaona logo yangu hapa, lakini kwa upande wa kulia huku unaweza ukaona huku imeniandikia masaa yangu ya kazi kwamba tayari biashara yangu imeshakuwa closed. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kumhabarisha mteja kwamba biashara yangu sasa hivi iko closed. Na kama ulivyoweza kuona hapa nimesearch jina langu, nimesearch jina la biashara Brand Kidigitali, ndio jina la kampuni yangu. Nimesearch Brand Kidigitali. Unaweza ukaona kwa mara ya kwanza kabisa nilivyosearch Brand Kidigitali imeniletea taarifa za kwanza za Google account yangu, lakini nikienda chini itaniletea taarifa za YouTube channel yangu. Ukienda huku zitaniletea taarifa mbalimbali kuhusiana na akaunti zangu za social media. Kwa hiyo hii ndiyo nguvu ya kutumia Google Business Account, kwa sababu Google Business Account una uwezo wa kuconnect taarifa za social media, unaweza kuconnect namba zako za simu. Mtu anaweza akakupigia simu kama unaweza kuona huku pembeni kulia. Hapa mtu anaweza kukupigia simu, hapa mtu anaweza akasearch direction hapa. Akibonyeza hapa basi anaweza akasearch direction yako akakuonyesha kwamba wewe uko wapi. Kwa hiyo mtu ana search na mimi ofisi yangu iko Bamaga. Kwa hiyo hapa anaweza akakutafuta direct moja kwa moja mpaka ofisi ilipo. Mpaka ofisi ilipo. Kwa hiyo nakuonyesha tu upate kuona the way Google account inavyofanya kazi. Lakini pia kuna sehemu ya ku measure performance hapa. Uta measure performance. Uta measure performance. Unaweza ukaona watu ambao wameweza kutembelea au wamekuwa wameinteract na biashara yangu na business profile yangu ni watu 204. 204. Kwa hiyo ukishuka chini kabisa huku utaona watu, je, walitumia majina gani kusearch na nini. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa alijaribu kusearch kidigitali, huyu alijaribu kusearch Brand Kidigitali, huyu branding company. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Google account inavyokuwa ina track wale traffic. Yenyewe iko automatic ku track wale traffic kwa urahisi zaidi. Mtu anapokuwa na search, kwa sababu Google ndio search engine kubwa, mtu mpaka atumie domain name yako ya website inakuwa inachukua muda sana ile tunasema ku pop up. Yani Google account ina nguvu kubwa kuliko website, tukizungumzia ile domain name.
Sawa, kwa sababu Google Business Account yenyewe inakuwa registered tayari na Google. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi mtu anapokuwa na search kwenye search engine, basi ile account yako inaonekana kwa urahisi, kwa haraka zaidi, tofauti na mtu anapokuwa anatumia domain au jina la website yake, inakuwa ni ngumu, bado inakuwa ni ngumu kuonekana. Unaweza ukasearch jina lako la website lakini lisionekane kwa haraka, majina yakawa mengi. Kwa hiyo tumia zaidi huu mfumo wa Google Business Account kusajili profile ya biashara yako, itakusaidia zaidi. Tunaendelea mbele. Hii niliyokuwa nakuonyesha ni performance, namna ya kumeasure performance. Utaweza kuangalia kupigia simu wangapi, mmoja, walio check direction yangu, unaweza ukacheki hapa, walioangalia direction yangu ni watu 201. Kwa hiyo hivi ndivyo unaweza ukameasure performance ya Google Business Account yako. Nitarudi. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona kuna picha mbalimbali. Nikishuka chini huku unaweza ukaadi picha kwenye Google Business Account yako. Hapa kuna WhatsApp business, kuna WhatsApp yangu business hapa nimeconnect, mtu anaweza akanicheki. Kwa hiyo hivi kwa ujumla ndivyo unaweza ukaweka masaa pia ya kazi. Hapo una uwezo ukaweka masaa yako ya kazi kwamba biashara yako inafunguliwa muda gani, inafungwa muda gani. Inakuwa ni njia rahisi sana kumupdate mteja anapokuwa anaingia tu, akiona biashara yako iko active kwa masaa ya kazi, basi anaona biashara hii iko hai, mtu anakuwa anaamini kwanza. Licha ya kuwa na website, lakini Google account ni kitu kikubwa sana ambacho kinamhabarisha mteja kwamba hiyo ni biashara kweli. Ushanielewa? Tunarudi sasa. Kwa hiyo nitakuelekeza step by step namna ya kuweka location ya biashara yako. Mtu anapoweza, ili mtu anapokuwa na kutafuta basi aweze hata kupata direction yako na kujua ofisi zako ziko wapi. Na mtu kupitia ile direction anaweza akafika hadi ofisini bila ya wewe kupigiana simu, kuelekezana na nini. Kwa hiyo inakuwa automatic mtu anapokuwa ana kucheki kwenye Google Business Account, au unaweza ukashare location na yeye, inakuwa ni njia rahisi ya kuweza kumpata mteja. Kwa hiyo siku ya leo nitakuelekeza namna ya kutengeneza Google Business Account. Nitakuelekeza namna ya kutengeneza Google Business Account. Kwa hiyo bila kupoteza muda tutaanza, nitakuelekeza kwa hatua ya awali. Ukishafungua browser yako utaandika kitu kinachoitwa business, utaandika business.google.com. Sawa. Baada ya hapo utaandika slash afu utaweka create hivi kama nilivyoandika mimi. Sawa. Utaandika slash afu utaandika create alafu utabonyeza enter. Ukishabonyeza enter hapo itakuja hii hapa interface au huu muonekano. Ukisha kuja muonekano kama huu, utakachokifanya utakuja hii sehemu imeandikwa add your business to Google. Utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo add your business to Google, itakufunguka kukuletea interface kama hii. Hapa kitakachokutaka wewe utaandika jina la biashara yako, jina ambalo linawiana na social media zako. Jina ambalo unatumia kwenye social media, basi na hapo unatakiwa kulitumia lile lile jina la biashara yako, I mean. Kwa hiyo mimi hapa nitaandika jina la biashara yangu, let's say tuna kuelekeza, mimi nitaandika Golden, maybe nasajili labda nasajili hoteli yangu kupitia Google Business. Sawa, nitaandika Golden, labda Golden Mill, let's say. Ukishaandika Golden Mill, ile ya kwanza kabisa ambayo anakuambia create a business with this name, sawa, utabonyeza ile ya kwanza. Huku za chini kabisa ni majina ambayo ni ya nje ya nchi. Kwa hiyo utabonyeza ile jina la kwanza kabisa, ndio utakuwa na create jina lako. Sawa, unaliingiza kwenye mfumo sasa wa Google, au litaonekana kwenye Google profile au business, Google Business profile yako. Utabonyeza hapa hii ya kwanza kabisa. Ukishabonyeza hapo utaandika, je, hiyo biashara yako wewe unayoifanya au hiyo huduma kwenye kampuni yako, hilo jina la biashara, je, linatoa huduma gani? Linajihusisha na vitu gani? Ndio unaandika business category. Kwa mfano mimi hapa nimelenga hii Golden Mill ni hotel, nitakuja kuandika hapa biashara yangu ipo kwenye category ya hotel. Nisikilize vizuri. Unapokuwa unasajili Unapokuwa unasajili hizi kampuni kwenye au unapozisajili hizi kampuni kwenye business Google Business Profile, kitu ambacho unatakiwa kuwa makini sana ni category ya biashara. Usikosee, kwa sababu hii ndio sehemu yenye competition na watu wanaotafuta biashara yako. Hapa ndipo ni sehemu ambayo ina competition kubwa. Lazima uandike keywords ambazo mtu anapokuwa na search basi ni rahisi sana na akaunti yako kuonekana. Mfano, mtu anapokuwa anatafuta hoteli, yani mtu anapo search tu labda hotel, automatic na wewe akaunti yako itaonekana pale, kwa sababu na wewe unajihusisha na mambo ya hoteli. Ndiyo kazi ya Google kwenye search engine. Kazi yake ni ku-optimize, yani akaunti yako inakuwa optimized. Mtu anapokuwa ana search taarifa fulani inayofanana na yako, au akijaribu kusearch taarifa ya huduma au bidhaa ambayo na wewe pia unaitoa, inakuwa ni rahisi na wewe kuonekana pale. Kwa hiyo mteja anakuwa na option, aidha akuchague wewe au amchague mtu mwingine. Kwa hiyo au anaweza akapita kwenye kila akaunti ili kujiridhisha, kuangalia akaunti gani ipo active. Kuna akaunti nyingine haziko active. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri, sawa? Sasa ukiwa umeshatengeneza Google Business account yako, mtu anapokuwa anatembelea anaweza akaona na ile Instagram page yako, maana yake anaweza akabonyeza ili mpeleke kwenye Instagram page. Kwa hiyo ni njia mzuri sana ya kuweza kukamata wale ku attract traffic kupitia Google Business account. Shusha nielewa vizuri. Kwa hiyo kama biashara yako inajihusisha na masuala labda ya hotel, mimi nitaandika labda hapa hotel. Hotel, utachagua hapa hotel. Kama unajihusisha na masuala ya graphic designing, sawa, utasema mimi hapa najihusisha na masuala ya graphic design au mimi ni graphic designer, sawa, itakuja hii hapo utachagua. Kama unajihusisha na masuala maybe ya marketing, utaandika hapa ni nini? Utaandika hapa marketing agents, sawa, utaandika marketing agents, utasajili. Kwa hiyo mtu akiwa anahitaji huduma ya marketing agency yoyote, maana yake anapokuwa ana search huduma fulani ya marketing, akiandika tu masuala ya marketing, maana yake na akaunti yako inakuwa haraka sana inaonekana pale kwenye Google, inakuwa ni rahisi sana mtu kukufikia, sawa. Kwa hiyo nitarudi tena hapa, nitaandika mimi ni hotel, kwa sababu biashara yangu ambayo nasajili hiyo hotel, nitachagua hii hotel. Baada ya hapo nitabonyeza next. Kisha hapa atakuuliza, do you want to add a location, just our customer can visit like a store or office, sawa. Maana yake sasa anakuambia uchague, je, unataka kuweka kwenye profile au business account yako iwe na location au hutaki. Maana yake hapo utachagua wewe, lakini sana sana sisi tunahitaji hii huduma ya kuweka location ili kumguide mteja aweze kufika ofisini kwetu, sawa. Inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa utabonyeza hapa sehemu ya yes, then utabonyeza next, utasubiri. Baada ya hapo itafunguka kitu kama hiki hapa. Hapa unachotakiwa kukifanya sorry, unachotakiwa kukifanya hapa ni wewe hapo utaandika Tanzania nchi, hapa street address utaandika address ya sehemu uliopo, sawa, sehemu uliopo wewe au ofisi yako inapopatikana, sawa. Hapa utaandika address, labda utaandika mtaa, mtaa unaitwaje, eneo hilo in short linaitwaje. Kwa mfano hapo unaweza ukaandika labda Mwenge, labda unaweza kaandika labda TRA, mimi naweza kaandika tu TRA, au unaweza kaandika labda Mbagala Zakhem, Mbagala, unaandika mtaa ambao unatokea, labda Mbagala Zakhem, sawa. Utaandika labda Mbagala Zakhem. Baada ya hapo, hapa kwenye postal code, wengi sana kwenye postal code inakuwa ni changamoto kupata. Hapo usiweke chochote hapa. Utaandika tu hapa labda Mbagala Zakhem, au unaweza ukaandika labda Chang'ombe VETA. Unaweza ukaandika labda ni wewe tu eneo ambalo wewe unatoka, Chang'ombe nia VETA, nia VETA, sawa. Ukishaandika Chang'ombe nia VETA, baada ya hapo hapa achana napo, njoo uandike city, labda maybe ni Dar es Salaam Tanzania hapa. Dar es Salaam Tanzania. Baada ya hapo Baada ya kuandika Dar es Salaam Tanzania city, atoa hii Tanzania, ametaka tu city, kwa utaandika Dar es Salaam. Baada ya hapo utasema next. Ndio process ambazo tunaenda sasa kusajili business account yetu kwenye Google. Kwa hiyo hizi taarifa zote ambazo tunazijaza hapa ndio zinaenda kuonekana wapi? Kwenye Google yako. Mtu anapokuwa na search basi anakuona. Baada ya hapo atakwambia is this your business? Sawa? Is this your business? Maanake nimeweka niliwahi kusajilia mtu kwa location ambayo anapatikana VETA Chang'ombe Keko. Ushanielewa? Kwa hiyo hapa kama kuna location uliyoiweka basi inakuwa ina match na biashara ya mtu mwingine, lazima itaonekana hapa. La hasha, utaki kuchagua hiki kitu, maana yake utakuja this does not match, kwa utabonyeza, maana yake ni biashara nyingine unaisajili. Kama ingekuwa inawiana na hiyo location ambayo ipo hapo, ungeweza kuchagua hii location kama biashara pia iko sehemu hiyo. Lakini kama biashara hiyo haiko hapo, utaweza ukasema tu this does not match. Kwa hiyo hapo utaendelea, uta next. Sawa, utafika sehemu ya location. Utafika sehemu ya location. Sasa hapa kwenye location hapa kuna kitu kimoja natakiwa kukizingatia. Tunataka tupate eneo sahihi, eneo lile lile ambalo upo. Kama ni nyumba, kama ni ofisi yako, tunataka tu track ile ofisi yako eneo lilipo, ili mtu anapokuwa anajaribu kufuata ile location imfikishe mpaka ofisini kwako. Sijui umenielewa. Hapa wengi sana wanakuwa wanachanganya, wanakuwa wanaleta, kuna dosari ambayo wanaifanya. Unakuta location wanakuwa wanapiki location tofauti. Kwa hiyo hapa nataka nikuelekeze namna ambayo unaweza ukapiki eneo ambalo wewe ofisi yako inapatikana. Sawa? Iwe rahisi, msisumbuane na mteja. Iwe rahisi mteja kukufikia. Utakachokifanya, kuna kitufe hapa kimeandikwa adjust. Utabonyeza hii sehemu ya adjust. Ukishabonyeza hii sehemu ya adjust, sawa, kwa sababu hapa mwanzo kabisa kabla hatujabonyeza kwenye neno adjust, maana yake ile ramani inakuwa inakuonyesha tu labda inakuonyesha eneo ulilojaza kule nyuma. Sawa, inakuonyesha eneo ulilojaza kule nyuma kwa ujumla. Maana yake kama Chang'ombe tumejaza kule Chang'ombe ni VETA, maana yake inakuonyesha eneo lote la Chang'ombe. Sawa, unakuwa hauna ile nini, hauna ule uwezo wa kujua sasa location yako ambayo upo sasa hapo kwenye ofisi. Ushanielewa? Kwa sababu ramani amekupa general ile ramani. Sasa ninachokushauri kingine, hakikisha unapokuwa una track, ukiwa sasa unataka ku track location yako ambayo upo, hakikisha unakuwepo pale pale. Kama unafanya setting ya kuweka location, hakikisha umeenda eneo la ofisi yako pale pale ndio utrack hiyo location. Inakuwa ni rahisi kuliko ukiwa mbali na lile eneo, utakosea kutrack eneo husika. Sawa, iko ndo kitu ambacho nakushauri. Kwa mfano hapo tufanye mimi ndo niko Keko. Sawa? Mimi sasa hivi niko Dar Mbagala. Sawa? Nitakachokifanya hapa sasa, ukiwa umeenda kwenye ofisi yako, maybe ndo hapo Keko, utakachokifanya ukiwa kwenye ofisi yako sasa, utatepu hii hapa, hiki kitufe utakibonyeza ili kikuonyeshe wewe uko wapi muda huo ambapo unataka kutengeneza au kuweka kupin, unataka kupin ile location ionekane. Sawa? Hiki kitufe kitakuonyesha wewe ulipo. Ndio maana nakushauri unapokuwa unajaribu kutaka kupini location, hakikisha unaenda kwenye ofisi yako. Itakuwa rahisi zaidi ili kupata ile location husika ambayo wewe upo. Sawa? Nenda kwenye ofisi yako pale ndani, alafu kaa kwenye kiti chako, utakuja utabonyeza hiki kitufe hiki, pap, moja kwa moja. Kwa hiyo mimi sasa hivi hapa itanionyesha sehemu ambapo niko. Sawa? Itanionyesha sehemu ambapo niko direct. Nitakuza. Utatumia, kama unatumia mouse, tumia scroll na kile kilingia ambacho kipo kwenye mouse. Uta scroll hivi. Mimi niko Dar hapa. Kwa nita scroll hapa, nitakuja kupini hii, hakikisha hii location nyekundu inaonekana, unakuja kuipini eneo ambalo upo wewe, unakuja kuileta hapa.
Na hakikisha unaangalia na majirani zako. Je, majirani zako hao kweli wapo eneo hilo? Utaangalia labda, okay, jirani zangu hapa kuna Cotec, ni kweli wapo. Kuna wauzaji wa pampu za visima kweli wapo. Sasa utakuwa una zoom, utaangalia je, nyumba au ofisi ya kwako wewe iko eneo gani? Kwa hiyo utakuwa unai adjust hivi, unaishikilia na left click, unakandamiza afu unaibana alafu unai adjust. Kwa mfano mimi niko hapa Dar Live, sawa? Nitaisogeza ramani yangu karibu na Dar Live. Unapokuwa unaipeleka, yani the way utakavyokuwa unaileta, unaisogeza mpaka kufika eneo ambalo unataka wewe. Ukiliachia hapa, utakapobonyeza done, maana yake hii ramani yako, hii location itaonyesha hapa hapa ulipoipini wewe. Kwa hiyo utakapopini ndio hapo hapo. Sawa. Kwa hiyo nikisogeza hivi, nikiweka hapa afu nikibonyeza done, maana yake hapa ndipo kwenye Coditech na mimi hapa kutakuwa kuna jina langu la ofisi. Ushanielewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi nitavuta hapa nilipo Dar Live, nitasogeza hivi, labda let's say ofisi yangu iko karibu na Coditech, nitasogeza eneo hili hapa. Nitasogeza eneo hili hapa. Kisha labda mpaka hapa mimi nitaweka sehemu ya Dar Live hapo. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Maana yake hiki hapa kisha ukikibonyeza hiki kitakuleta sehemu ambapo wewe upo. Sasa ikisha kuleta sehemu ambapo wewe upo, ndio utakuwa sasa unakuwa unatafuta lile eneo ambalo upo. Je, umepakana na karibu na ofisi gani? Na je, hilo jengo lako linaitwaje karibu? Ndio sasa unaanza kuitafutia sasa, umeizumu unatafutia sasa. Okay, mimi hapa nipo karibu na labda Coditech hapo, utakuza kwenye Coditech hapa, ofisi yangu iko kushoto hapa. Kwa hiyo utakuwa unakuza alafu unapini, sawa? Kwa hiyo utavuta alafu utaipini. Utahakikisha ramani yako unaisogeza kwa kiwango ambacho itakaa eneo sahihi ambalo unalihitaji hii alama yako ya location ikae. Kwa hiyo mimi nitaivuta mpaka hapa, nitaiachia. Baada ya hapo nitabonyeza neno done. Nitabonyeza done. Nikishabonyeza done, tayari hii location yangu nitakuwa nimesha ipin kwenye hili eneo. Kwa hiyo maana yake hapa kwenye hili eneo unaona hili jina lilivyo. Hili jina maana yake inaonyesha kwamba Dar Live ipo kwenye Google Business Account. Kwa hiyo na mimi hapa kwenye Dar Live baadaye nitakapokuwa nimesajili jina langu pia litakuwepo hapa. Ambao ni Golden Mill litakuwepo. Sawa, nitabonyeza next. Baada ya hapo nitakuja hapa, unafanya delivery? Hapana, mimi sifanyi delivery kwa sababu hii tayari ni nini? Mimi ni hoteli, maana yake mtu anakuja hotelini kwangu, sawa? Kwa nitasema no, sihitaji huduma, sifanyi huduma ya delivery yoyote. Ukiandika kwamba unafanya delivery, maana yake na kule kwenye Google Business Account itaonekana. Sasa sio, usijichanganye kwamba haufanyi delivery then ukabonyeza yes kana kwamba unatoa delivery, utachanganya wateja. Kwa utabonyeza, mimi nitabonyeza no, nitasema next. Baada ya hapo utaandika sasa, utaandika namba zako za simu mtu anapotaka kukupigia sasa, mtu anapotaka kukupata. Mtu anapohitaji kukupata, maana yake hapa utaandika namba zako za simu. Mimi nitaandika namba zangu za simu hizo. Hapo utaandika website. Kama hauna website utaskip. Utaandika namba zako za simu. Kama hauna website utaskip. Kama unayo website utaweka website yako hapa. Kwa hiyo website yako itakuwa ni rahisi zaidi. Maana yake mtu ukiwa umejisajili kwenye huu mfumo wa Google Business Account, sawa? Ukiwa umejisajili na ukiwa umeandika website yako mtu anapokuja kuisearch inakuwa inaonekana haraka zaidi kwa sababu iko registered kwenye Google Business Account. Kwa hiyo Google Business Account inasaidia kuoptimize hizi search engine, either website yako, search engine ya YouTube, search engine ya social media zako, inakuwa ni rahisi kwa mtu anaye search kwa kutumia Google. Kwa hiyo hapa mimi nita skip, sina website maybe, nitasema skip. Kwa hiyo sasa ukishafikia hatua hii hapa, unachotakiwa kukifanya, sawa, hapa zile taarifa zako sasa wanataka wakuverify, hawa Google wanataka wa verify kwamba je, ni wewe? Je, zile taarifa ulizoweka za biashara ni za kwako? Kwa hiyo watahitaji video fupi. Hiyo video fupi iwe inaonyesha vitu vitatu, sawa?
Kwenye hiyo video utakayokuwa umeisubmit baada ya kuirekodi iwe inaonyesha location, yani unatoka nje unaonyesha ile mitaa kwa nje ya ofisi yako. Hata kama unafanya home office unatoka nje unaonyesha ile mitaa ya ofisi yako. Baada ya hapo utaonyesha equipment, baadhi ya vifaa ambavyo unavitumia. Kama umeandika pale ni graphic designer, umeandika kama ni hotel, utaingia kwenye chumba cha hoteli au utaingia hotelini kuonyesha zile kama ni vitanda, kama ni reception, kama unafanya nyumbani basi utaonyesha hizo kompyuta zako na nini, kuonyesha kweli kile unachokifanya ni sahihi. Lakini kitu kingine wanataka kuona proof of management. Wanataka kuona management yako. Je, kweli? Umeshaona? Sasa wanataka wao vitu vingine kidogo vinafurahisha, lakini wanachotaka ni hivi kwamba wanataka waangalie baadhi ya vitu ambavyo una manage, sawa? Baadhi ya vitu ambavyo una manage inaweza ikawa ni dokumenti, sawa? Una rekodi dokumenti zako au una rekodi ukiwa unafungua ofisi, kuonyesha ile management ya aina yoyote, hata kama una rekodi ukiwa una log in kwenye kompyuta yako. Wanataka kuona je, ni kweli ni wewe una manage? Ushanielewa? Wanachokitaka wao ni kweli wewe una manage, au kama unafanya ni shughuli za hoteli, unatakiwa kwenda pale reception, watu wa counter akiwa anapanga panga baadhi ya au wanawekaeka sawa masuala ya counter pale, wakiwa na masuala ya vinywaji na nini, yani kuonyesha ile activities kwamba kweli ni wewe una manage hiyo sehemu, yani kweli una uwezo wa kumanage hicho kitu au hiyo sehemu. Wanataka waone ile activities. Kwa hiyo hizo ndio vitu vitatu unavyotakiwa kuvirekodi kwenye hiyo video yako. Iwe na location, yani hiyo sehemu kweli ionyeshe location ni hapo kweli ulipo pini kwenye map, yani kule kwenye map ulipokuwa umeandika ile location, je, ni kweli ni hilo eneo? Lakini pia wanataka waone equipment. Je, biashara ambayo ulioiweka wewe, ulioiopti kule, je, ni kweli na hicho kitu ambacho nakirekodi hapo kinaendana? Ushanielewa? Na kitu kingine wanataka ku proof management. Je, kitu gani ambacho kitakufanya wewe uonekane kweli una manage hicho kitu? Kwa hiyo muda mwingine unaweza kurekodi labda kompyuta ukiwa unarekodi vitu fulani, au ukiwa unafanya graphic designing, ukiwa unafanya shughuli ambayo ile, au kama ni hotel basi unaonyesha mfumo wa hoteli yenu au hoteli, jina la hoteli kwenye mfumo, ukiwa unaonyesha kwamba kuna management unaifanya. Sawa? Kama mna mfumo, yani kuonyesha kwamba mna management, mna manage kitu fulani ambayo kinaonyesha kwamba ni nyinyi kweli mna iko au mna hiyo biashara kweli. Sawa? Kwa hiyo kinachofanyika hapa, hii option ya kutuma video haipo kwa kutumia hii nini yako, kwa kutumia kompyuta. Hii inakuwa ni option ya kwenye simu. Kwa hiyo utakachokifanya, nisikilize vizuri, utakachokifanya hapa kwenye kompyuta, utakuja hii sehemu ya more option, utabonyeza verify later, utabonyeza hapa, kwa sababu hapa huwezi ukaendelea kwenye kompyuta, hauna uwezo wa kurekodi video kwa sababu unahitaji video ya nyuma, yaani ile kamera ya nyuma, ili uweze kurekodi vitu mbalimbali ambavyo nimekutajia. Hivi hapa ndo vitu ambavyo vinahitajika. Kwa utasoma hapa maelezo machache, ni hivyo vitu ambavyo nimekutajia kwa Kiswahili. Kwa nitakuja hapa nitasema verify later, utabonyeza hapo, kisha utasema verify later tena hapo, utasubiri. Baada ya hapo itakuleta nyuma huku, utasema skip. Itakuja huku nyuma tena utaskip. Ukisha skip utasema continue. Sawa? Utasema continue. Ukisha continue sasa itakuleta kukuonyesha muonekano wa Google Business account yako. Itakuwa hivi. Na hapa atakwambia kwamba customer cannot see your business information. Maana yake hawawezi kuona taarifa zako, hata huku kwenye upande wa kulia location, huwezi ukaona muda ambao ofisi yako iko wazi, huwezi ukaona kwa sababu account yako bado haijawa verified. Sasa ili kuiverify kwa kutumia simu, utakachokifanya, sawa, ili kuiverify kwenye simu, kwanza nitakuonyesha namna ya kuingia kwenye control panel, kwenye Google Business Control Panel. Sawa, utakuja hapa kwenye Google yako, utaandika Google My Business, utaandika Google My Business. Hii hapa Google My Business, utasearch hivi. No, nimeandika hapa. Njoo huko Google juu kabisa kwenye sehemu ya kuandika link. Utaandika tu Google, utaandika Google My Business kisha utabonyeza enter. Baada ya hapo utakuja kwenye link ya kwanza kabisa hii, utabonyeza hapo. Kwa vile sisi tayari tuna akaunti, tulishatengeneza akaunti, tunataka tuingie kwenye dashboard yetu, tuingie kwenye control panel ya Google Business. Kwa utakuja hapa kwenye sign in. Ukishabonyeza kwenye sign in utasubiri kwa muda mfupi, itafunguka. Kwa hiyo hii ndiyo control panel, hata wewe kwako itaonekana hivi. Mimi nina akaunti nyingi nilishawahi kufungua ambazo naziendesha. Kuna akaunti naiendesha ambayo ni Kilinopark Hotel Machame, naiendesha naisimamia, lakini pia nasimamia na akaunti yangu hii ya Brand Kidigitali. Lakini pia kuna utaona kama wewe haukutengeneza akaunti ya aina yoyote, utaiona ya kwako ndio inakuwa ya kwanza. Kwa hiyo itakuandikia hivi. Kwa vile hatukuverify, itakuandikia hivi. Verification required. Kwa hiyo unaona ya kwangu sasa hivi hii ya kwangu iko verified, ya huyu Kilinopark Hotel iko verified. Maana yake ya kwako bado au ya kwetu ambayo tumeitengeneza bado haijawa verified. Sawa? Ili kuweza kuverify lazima tuje hapa. Sawa? Tuje hapa. Kwa hiyo utakachokifanya, nisikilize kwa makini. Utakachokifanya hapa, utafungua, utaenda kwenye simu yako, sawa? Kwenye simu yako utaandika Google My Business. Utaandika hivi hivi Google My Business kama kawaida, utasema enter. Sawa? Baada ya hapo utabonyeza sehemu ya kwanza kabisa iliyoandikwa Google My Business. Ukishabonyeza hapo uta sign in. Ukisha sign in utakuja sehemu andikwa get verified, utabonyeza ili neno get verified. Sawa? Ukishaandika get verified utakuja hapa utaandika kama location hiyo haifanani kabisa na ile eneo ambalo amekuchagulia yeye. Je, hilo kwa sababu hii kuna kampuni ambayo niliisajili au niliiunganisha kwenye mfumo wa Google Business Account ambayo pia iko VETA, iko VETA Keko. Kwa hiyo na mimi location ambayo nimeitengeneza tena nimeandika Keko. Kwa hiyo wataniambia je, hii Keko hii ambayo nimeiweka sasa hivi, je, iko karibu na huyu? Kwa hiyo unaweza ukachagua kwamba kweli iko karibu au haipo. Unaweza ukasema this does not match kama haihusiani kabisa na ile location ambayo inafanania. Sawa? Utabonyeza this does not match, then utasema confirm kwenye simu. Lakini then hapo utakachokifanya kwenye simu utawaambia next ili uanze kustart video. Baada ya hapo utasoma maelezo. Haya ndiyo maelezo matatu ambayo wanataka wao hiyo video i contain. Maana yake watahitaji your location should match your business profile address, sawa? Maana yake wanahitaji street sign, wanahitaji ile nembo ya mtaa ambayo upo, vile vibao ambavyo vipo barabarani. Inawezekana ikawa vibao vile ambavyo vinaonyesha mtaa, chochote kile ambacho kinaonyesha tu just a board ambacho kinaonyesha mtaa fulani near your business. Yani utaangalia hiyo iko kibao ambacho kiko karibu na biashara yako. Lakini pia your business name and categories should match your business profile. Maana yake kuna vitu, kuna baadhi ya product ambazo zipo, equipment ziwe zinaendana na kile kitu ambacho unakifanya. You are authorized to represent this business. Maana yake hapo utaonyesha baadhi ya vitu kama vile unafungua kompyuta, unaingiza password, au unafungua mlango kwa kutumia kama fingerprint. Yani uonyeshe kitu fulani kwamba ni himaya yako, unakitumia wewe, unakimanage. Shusha nielewa vizuri. Ndio wanachotaka kukiona. Yani wanataka kuona kwamba au unaingia kwenye mfumo, una log in kwenye mfumo wa hoteli yako, kwenye mfumo wa chochote, kwenye website yako, waone kwamba kile kitu kweli wewe unakifanyaje, unakimanage. Sawa? Baada ya hapo utasema next. Hapa kwenye simu sasa ukibonyeza hii ita start record, itakupeleka kwenye kamera. Sawa? Ukibonyeza start tu ikiwa kwenye simu itakupeleka kwenye kamera moja kwa moja. Kwa hiyo utakuwa unarekodi hivyo vitu vitatu. Utarekodi hivyo vitu vitatu. Baada ya hapo atakwambia submit.
Kwa hiyo utasubmit. Baada ya dakika 15 watakuletea notification ya kwenye email yako. Utaangalia ni email gani ambayo umefungulia account. Mimi hapa email yangu nikigusa hapa nimefungulia email ya hermanjerome11@gmail.com. Kwa hiyo utaingia kwenye hiyo email yako, watakuletea notification. Au ukiingia kwenye Google panel, kwenye panel yako hapa ambao tunaingia hivi, utaingia hapa utasema Google, narudia tena Google My Business, utabonyeza enter Google, utaandika Google My Business, utakuja kwenye linki ya kwanza hapa, tunaingia kwenye control panel ya Google Business Account. Baada ya hapo tutasema sign in. Tukisign in, kama wakishakuletea na ukisha submit video yako, baada ya dakika 15 watakwambia tayari account yako iko verified. Na hapa wataiambia, wataweka blue tick, watasema verified. Kwa hiyo hapa una uwezo, kwa mfano ukibonyeza hapo utaweza kuona taarifa zako mbalimbali. Kwa mfano mimi wangu nikibonyeza hapa utaweza kuona taarifa zako zitakazokuwa zinaonekana kwenye Google. Maana yake hapa unaweza ukaja huku, unaweza ukaedit information hapa, unaweza ukaedit baadhi ya information. Hapo unaweza ukaedit jina, unaweza ukaedit category, unaweza ukaedit contact, mawasiliano yako, unaweza ukaedit hapa pia vyote. Unaweza ukaedit muda wa kufanya kazi, unaweza ukaedit chochote kile ambacho unataka kuedit wewe. Kama unataka kuedit location, unaweza ukaedit location pia hapa. Unaweza kama unaona haiko sawa, unaweza ukaedit hiyo information. Unaweza ukaadi location hapo, ukabonyeza hapa, basi ukapini location tena nyingine, ukaandika hapa street yako hapo ukaandika, ukaangalia uka-adjust hapa kama kawaida, ukasema kweli ni hapo, basi unakuwa tayari umeshamaliza kutengeneza Google Business Account. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri, na hii unaweza ukajifunza kutengeneza kama una kampuni ukajitengenezea kwenye kampuni yako, lakini pia kama wewe ni mtaalamu unatoa huduma za kimtandao, unaweza ukaongeza huduma hii kama sehemu ya kujiingizia kipato.